Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah habibillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Hakika katika mambo jumla ya mambo ambayo binadamu hawezi kujichagulia ni azaliwe na nani, atoke katika nasaba ipi, au yeye amzae nani, awe katika kalibari gani. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashau aqima. Hakika wakati mwingine majina ya wazee na viatu vyao vinakuwa vizito, unapewa heshima kubwa ambayo ni kwamba umebebwa na jina la mzee wako. Lakini kwa hapa nilipo, walionizidi umri, walionizidi ilmu, walionizidi maarifa, walionizidi uzoefu ni wengi, lakini huwezi kulikataa jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakukadiria na hakukupa khiari nalo. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni funguo za kheri, tusiwe ni funguo za shari, tuweze kuendeleza na tuweze kubakiza na tuweze kuongozana. Ndugu yangu amezungumza maneno makubwa ambayo yangetosha kuwa ni waadhi na yangetosha kukamilisha kikao hiki cha Maulid. Kikao cha Maulid manake kinakamilishwa baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtaja sera zake na kukusanyika ni kupata waadhi na dua. La tatu ni waadhi na dua. Katika mashairi tuliosomewa na mafanani wetu hapa, ametusomea mashairi ya Al-Habib Said Hussein Badawi, tuambia maulidi fahamuni ni jambo lenye maana, wageni na wa mijini watu hukusanyikana, na hapo mambo ya dini sote tukaambizana. Malengo makubwa ya maulidi ni haya. Kuna malengo ambayo ni hisia tunayoyaona, yanayotupumbaza, yanayotufurahisha, yanayotuvutia. Dufu lipigwe vizuri, sauti ziwe nzuri, maneno yawe ni maneno ambayo ya kutuvuta. Hizi ni vitu ambazo ni hisia, lakini kuna vitu ambao ni maanawia katika maulid tunatakiwa pia tuzimulike na tuambizane, tukumbushane, tunasihiane, tusogezane. Hadhara nyingi tunazotembea sio kwamba tunalaumiana, ni kwamba tunaambiana tusipoteze muda kama tulivyoambiwa, tusipoteze muda. Tumekuja katika hadhara hii, ni hadhara ya kumhudhuria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakuwa wazito kusema Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa nini? Umekuja kufanya nini katika hadhara hii kama unashindwa? Mtume Muhammad anatajwa, wewe unakuwa mzito kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, wakati hapa ndio mahali pake. Hiki ndio kichochezo cha kukwambia wewe useme Allahumma salli wa sallim alayhi. Ukisema Allahumma salli wa sallim alayhi kunatokea nini? Man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashra. Ukiswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja, Mwenyezi Mungu anakuteremshia rehema zake 10.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-bakhilu man idha dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili zaidi, mtu bakhili ni yule ambaye nikitajwa mbele yake kichocheo cha kumwambia sema Allahumma salli wa sallim alayhi apate thawabu, anashindwa kusema Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyu ndiye bakhili. Na bakhili wa nani? Na bakhili ya nani? Wa nafsi yake. Sababu Mtume Allahumma salli wa sallim alayhi yeye haimzidishi daraja wala haimnufaishi lolote. Sala yako na kwa la yusminu wala yughni min juu, haimpi chochote, haimfaidishi chochote, bali kukufaidisha wewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe bure rehma 10 kwa kusema Allahumma salli wa sallim alayhi. Hujaisema, ina maana wewe ni bakhili wa nafsi yako. Albakhilu idha man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Hizi ni hadhara ambazo Mtume anatuambia majalasa qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa wa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum al-malaika wa ghashiyahum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Tumesoma Qur'an, tuko katika kikao kizuri, kikao ambacho ni rehma ndani yake na malaika wametufunika na sakina tunayoiona, furaha zilizoko ndani ya nyoyo zetu. Tusipoteze fursa hii tukaja kwa ajili ya kuja kusikiliza sauti peke yake, tukavutiwa na mambo ya hisan, tukaacha maana. Tukasikia sauti nzuri ikatutosha kwamba tumekwenda maulidini, tumesikia kasida nzuri, tumesikia sauti nzuri na dufu limepigwa vizuri. Ila na sisi tumepata ghanima gani kutoka maulidini? Hii ndio maana ya maulidi. Watu wengi saraha, Allahumma salli wa sallim alayhi ni chache, tulaumiane, tunakumbushana ili tukihudhuria kikao kingine isitupite fursa hii. Swala ya Mtume hata ukaisema kwa riaa utalipwa. Ukaiswalia mtu fulani akuona umemswalia Mtume, akuangalia kwa jicho lingine, utapewa rehema 10. Haihitaji udhu wala haihitaji taqwa wala pamoja na riaa swala Mtume unalipwa. Ni kipi kinachotuzuia kusema Allahumma salli wa sallim alayhi katika hadhara kama hizi? Mimi nalisisitiza hili na nasisitiza pia nilichokisema ndugu yangu, suala la wakati pamoja linaingia hili. Tumekuja kujikusanya hapa, huu wakati kuutumia vizuri. Tunashika masimu, mtu anaona chati, unaongea au unafanyaje, hapa sipo mahali pake. Hii ni hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi, sallu ala Muhammad. Hakika masala ya wakati ni masala marefu sana, na masala ya wakati, kupatiliza wakati yamezungumza katika mambo mengi, katika hadithi mashuhuri ambayo inasomwa kila siku, ightanim khamsa qabla khamsi, inatuonyesha namna gani ya kuightanim muda. Na katika ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika viashiria vya kuashiria namna ya kutumia wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi kitabihi al-Aziz, bismillahir rahmanir rahim, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Taka chochote unachokifanya alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni kiwe ni chanzo cha kukutengenezea akhira. Maana yake unachokipata kiwe ni cha halali, ulichokipata kisiwe na dhulma, ulichokipata ukitumie kwenye halali na kwenye mambo anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tansa nasibaka min ad-dunya, Ukiwa na vigezo kama hivyo, panda gari ambalo lina gharama zaidi, madamu hela yako ni halali. Keti katika nyumba ya fahari zaidi, kama hela yako inakuruhusu kufika huko, ambayo ni ya halali, kwa sababu Uislamu tunahitaji watu wawe na uwezo ili tuweze kuendesha mambo yetu. Tuna mayatima kuwalea, tuna wajane wa kuwatizama, tuna watoto wa kuwasomesha na kuwafundisha maadili mazuri, tuna misikiti ya kuimarisha, tuna madarisi ya kuziwekezea. Hizi zote zinahitaji uwezo, zote zinahitaji nguvu ya mada, hela. Kipindi cha baada ya Mtume, wakati wa Mtume na baada yake, kulikuwa na Baitul Mal. Hii ndio ilikuwa ikihudumia hivi vitu vyote. Vyote vilikuwa vikiingia katika Baitul Mal, vitu vya ghanima zile zikipatikana na hela zote zinakaa kwenye Baitul Mal. Baitul Mal ndio inafadhili miradi ya Kiislamu na watu wanaohitaji kuhudumiwa na Uislamu. Leo hatuna Baitul Mal, hatuna Baitul Mal. Ni tunashikana kila mtu na taasisi yake, yule na jopo lake, huyu na watu wake, yule na wafadhili. Tunahitaji watu wengi, tunahitaji watu wafanye kazi, watengeneze hela za halali, na Mwenyezi Mungu atujalie tuzipate nyingi za halali, atupe ambazo tuweze kuzifanyia mambo ya kheri, tuweze kuwekeza katika mambo atakayokutukurubisha, kama alivyotuambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi fil ardi wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Usiwe ni mtu wa kuchochea ufisadi, usiwe ni mtu wa kuleta fitna. Hii ndio mizani nzuri sana ya kuishi katika ulimwengu. Unachokipata ukitakie kesho akhira, kiwe cha halali na ufanye mambo mazuri, usiwekeze katika mambo ambayo ni ya batil. La tabghi alfasada fil ardh, usikubali kufanya ufisadi au kuchochea au kusaidia au kuwekeza kwa namna moja ama ingine. Hii ndio mizani nzuri. Ukiweza kuketi katika mizani hii, basi inshallah Mungu atujalie tuwe katika mizani hii, tuwe ni katika muflihin. Wakati ni mrefu na alizungumza na natumai ni mazuri, na inshallah Mungu atujalie tuwe ni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, atuongoze sisi mwanzo tunaosema na tupate faida katika yaliyosemwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.